Mnaongezaje bei ya mafuta haraka na ikishuka mna take months kushukisha?
Mutadu.
Uhuru akakwambia vita za Russia na Ukraine ndo zinasababisha mafuta kupanda. Ulikubali?
Hapana.
Kwa hivyo sisi tukuamini ukituambia ni vita za US na Iran ndo zinasababisha.
Si ndio? Eh.
Use your head, my friend.
Eh? Na Uganda mafuta ni pesa ngapi saa hii?
Uganda petrol ni 184 saa hizi.
Lakini wao ni landlocked.
Imagine.
Landlocked na tena ako kwa G2G.
Ndio hali ilivyo kwa ground.
Sasa acha na mtu unasikia mtu anasema tuta tuta. Tuta na kichwa kubwa bila akili. Hey!
This is the right time to call for maandamano.
Which maandamano?
That maandamano that we used to say.
Hey, okay.
Kufukuza wakoloni ilikuwa nini?
Maandamano.
Maandamano. Kuleta multi-party system ilikuwa nini?
Maandamano.
Maandamano.
Bwana Kasongo, Nataka leo tuongelee bei ya mafuta.
Eh? Hata bei ya mafuta inateremka chini.
Ati imeteremka chini?
Nyinyi relax.
Eti tu relax wakati umefikisha mafuta 206 shillings.
Hiyo maneno iko sawa. Tunaelewana?
Unless utuambie utapunguza mafuta, bure hatutakuelewa.
Itatangazwa leo bei ingine mpya. So relax. Tunaelewana?
You are a liar.
Na unafaa ukumbuke ulituhaidi hautawahi pandisha mafuta kutuumiza.
Niliwaambia hii maneno nitanyorosha.
Eti utanyorosha?
So nyinyi relax, mambo iko sawa.
Huwezi relax bana na umepandisha maisha.
Mambo ya mafuta imepanda kila sehemu.
So vita vya Iran na US ndio sababu ama?
Eh.
Na mbona basi Uganda mafuta ni bei ya chini kushinda Kenya?
Hapa katikati mabroka ni wengi.
Hey, wallahi nilikuwa nategea ukose kusema hiyo point.
Alafu
Wacha kucheka Bwana Kasongo, tuko serious business. Wakati mafuta yalipanda kwa serikali ya Uhuru, hivi ndo ulisema.
Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. These people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya.
Hebu sasa sikia bei ulikuwa unalalamikia.
Bei ya mafuta sasa imefika 135.
Nyamaza mamo.
Alafu Uhuru akakwambia vita za Russia na Ukraine ndo zinasababisha mafuta kupanda. Ulikubali?
Hapana.
Kwa hivyo sisi tukuamini ukituambia ni vita za US na Iran ndo zinasababisha.
Si ndio? Eh.
Use your head, my friend.
Hey, Bwana Kasongo, unakumbuka hapa?
How come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? And yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya. Is it because of the war in Ukraine or is it because of the crisis with our oil marketers?
And you concluded that?
And that goes to tell you that this crisis is orchestrated. And it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture in our economy.
As per my understanding, you were trying to mean that the government and some cartels were involved.
Yes.
So, what have you done to do away with the cartels?
Hakuna kitu mimi nimefanya. Sio mimi napandisha na kuteremsha. Kuna watu wengine wako na oil huko ndio wanatuletea bei kila mwezi.
Ninaona tunaenda kukua watu lalifake.
So ile kitu tu mimi nawatangazia ni wale ambao wanatoa hii mafuta wamepunguza bei.
I still feel you haven't done it enough, since now the prices are much crazier than that 135 shillings you are complaining about in 2022.
The G2G arrangement
What has G2G done?
Has made Kenya a very competitive fuel destination.
How?
You cannot compare our fuel with our region or other countries.
But Uganda is retailing its fuel at a relatively lower prices than Kenya.
There are countries who do not have fuel in their countries. In Kenya, we have enough fuel.
We have enough but expensive fuel.
We have used 6.5 billion to subsidize so that we can moderate the price of fuel in Kenya.
You have also reduced the VAT.
We have also reduced VAT So that we make sure that Kenyans do not bear the brunt of excessive fuel prices.
Not forgetting that the VAT you have reduced, you are the one who added it in 2023.
Serikali wakaongeza VAT katika mafuta ya 8%. Kitambo ilikuwa 8%, wakaongeza 8%, now it is 16%. Naongezaje bei ya mafuta haraka? Ikishuka mna take months kushukisha. Ikishuka mnachukua muda, ikipanda mnataka mkuje na time waseme, oh, mnaona Iran vile kunaenda, tunaongeza bei ya mafuta.
Mutadu.
Mambo ya G2G hata imemsaidia kweli?
Aje na after uwepo wa G2G, subsidy na reduction of VAT, bado mafuta ni 206.9.
206.9.
Si ndio?
Yaani mna implement na mnaanza immediately. Are you for real?
It is for real, man.
Yaani wanatangaza hivi na inakuwa immediate.
Eh, na diesel ni 206.8.
206.8.
Si ndio?
Eh? Na Uganda mafuta ni pesa ngapi saa hii?
Uganda petrol ni 184 saa hizi.
Lakini wao ni landlocked.
Imagine.
Landlocked na tena hawako kwa G2G.
Ndio hali ilivyo kwa ground.
Sasa acha na mtu unasikia mtu anasema tuta tuta.
Si ya watu wa one term peke yake. Sasa hizi hata watu wa two term. Niambie kama uko na mahali penye unanunua fuel at a cheaper price.
Hakuna.
Tuta na kichwa kubwa bila akili. Hey! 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 Alafu kampeni hata mwenda simu atapatiana kura. Watu wakwe gani?
Naona watu tukijoin one term sasa.
We don't want to hear terms about one term.
So you only want to hear about two term?
We don't want to hear term about two term.
Okay, what do you want?
Our term is must go.
Jesus.
And must go, must go, and is going and has to go. In Jesus' name, he must go plus his dogs.
God have mercy upon us.
Lazima niwaambie ukweli.
Hakuna cha ukweli. Tuambie tu shida ya Kenya iko wapi?
Shida ya Kenya ni shida ya uongozi.
So hadi wananchi wamekuwa shida.
Wananchi hawa hawana shida.
So shida ni nani?
Shida ni sisi.
Before that, kulikuwa na haja gani ya kupandisha mafuta kwa kiasi kikubwa alafu kupunguza baadaye kwa kiasi kidogo?
Niliwaambia bei ya mafuta itakuja chini, si ndio?
Ni kweli ilishuka, so mlikuwa mnataka aje?
Tunataka kupigiwa makofi.
Yesu!
What did you say?
So you raise the price of fuel, you reduce a little bit, then you expect us to praise you.
Si ndio?
Bwana Rais, you are risking.
Maandamano inarudi.
Ati maandamano?
Yes.
Kumekucha.
Mbona?
Mafuta zimepanda.
This is the right time to call for maandamano.
Which maandamano?
That maandamano that we used to say.
Hey, okay.
Kufukuza wakoloni ilikuwa nini?
Maandamano.
Maandamano. Kuleta multi-party system ilikuwa nini?
Maandamano.
Maandamano. Kule Gen Z ku deal na the draconian finance bill in 2025 ilikuwa nini?
Sorry, ilikuwa 2024. Maandamano.
Mbadi kupata kazi ilikuwa nini?
Maandamano. So tunaenda kwa maandamano ukirepresent party gani?
Party that I represent is Linda Mwananchi and it is talking now.
Part of ODM?
I don't know which other party you are talking about.
I'm asking about the Orange Democratic Movement.
My brother.
Yes.
We are in Linda Mwananchi. There are those who are in Linda Tumbo, Linda Matumbo. Sisi tunalinda pump na tunalinda mwananchi.
Mwananchi. Wahala. Yo guys, thank you for watching that video up to the end. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Tupatane in the next video. Nawapenda sana guys. Bye bye.